Karibu Latona Hotel.
Kwa namna ya kipekee nawashukuru wananchi wa mji wa Mugumu Serengeti kwa mapokezi mazuri mliotupatia na kwa ukarimu na upendo wa hali ya juu mliotuonyesha. Tumecheza ilirandi, zeze, ngoma. Kwa kweli nawapongezeni sana, maandalizi yamekuwa ni mazuri na tumefurahia sana. Tuna mito mingi, lakini wewe pamoja na viongozi wenzio kwenye mkoa huu mmeweza kuwa wa mfano kusemea mto ambao upo ndani ya eneo lenu la utawala na ikawa ni elimu kwa jamii nzima, hata watoto, nyimbo, burudani zinazoimbwa kuonyesha namna njema ya kuweza kuutunza huu mto. Hakika mmeupiga mwingi. Pokeeni maua yenu. Maadhimisho ya bonde la Mto Mara ni njia muhimu ya kudumisha umoja wetu na ujirani mwema sisi wana Afrika Mashariki. Mwitikio huu ni dhahiri kuwa sisi ni ndugu wenye nia moja ya kuhifadhi na kusimamia vyema rasilimali za maji za bonde mto Mara, ambao ni kiunganishi cha umoja wetu, ustawi wa jamii na mataifa yetu, pamoja na mustakabali wa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Faida za bonde la Mto Mara. Ndugu washiriki, mto Mara ni uhai wa ikolojia maarufu ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa upande wa Tanzania, pamoja na pori la akiba la hifadhi ya taifa ya Masai Mara kwa upande wa Kenya. Hifadhi hizi zote mbili ni kielelezo cha utalii duniani na uchumi wa mataifa yetu. Hivyo uhifadhi wake ni wa lazima na unadhihirisha maana ya maadhimisho ya siku ya bonde la Mto Mara. Ndugu washiriki, aidha umuhimu wa mwezi huu unaoenda sambamba na uhamaji mkubwa wa nyumbu kutoka hifadhi ya taifa ya Serengeti hadi hifadhi ya Masai Mara, ambalo ni moja ya tukio kubwa linalovuta hisia za dunia nzima na ambalo ni miongoni mwa vivutio vya maajabu 8 ya dunia. Tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa tukio hilo adhimu. Tuilinde na tuhifadhi Mto Mara na ikolojia yake ili kurithisha vizazi vijavyo. Kwa upande wa wataalamu wa nchi zote mbili na kamisheni ya bonde la Ziwa Victoria, mna wajibu wa kuhakikisha kuwa mnabuni mbinu na mikakati sahihi ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Ninatoa rai kwenu, nasisitiza kwamba tunawajibika kuongeza juhudi kwa pamoja kwa kushirikiana na kusimamia rasilimali za maji ya bonde la Mto Mara kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Hivyo, ninapenda kutoa maelekezo yafuatayo na taarifa ya utekelezaji wake iwasilishwe katika maadhimisho ya 13 ya bonde la Mto Mara na katika vikao vya kamisheni ya bonde la Ziwa Victoria.
Nashukuru sana kwa serikali zetu hizi mbili, hasa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais Ruto wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Kenya na mama yetu Dr. Samia Hassan kwa uongozi wao imara kwa kuwezesha sherehe hizi kufanyika. Historia ya maadhimisho haya kama nilivyosema awali imeanza miaka 12 iliyopita, na kwa kila ifikapo tarehe 15 Septemba huadhimishwa, na mwaka huu ilikuwa hapa Tanzania. Tunategemea mwakani ziweze kufanyika katika Jamhuri ya Kenya. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaheshimu jitihada hizi ambazo serikali zetu za kitaifa na hata serikali za mamlaka ya mikoa.
Siku ya leo tuna furaha kubwa kuwa na ugeni mkubwa ambao unahusisha nchi mbili, nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania, kwa ajili ya uhifadhi wa mto Mara. Ni tunatakiwa tusherekee kwa kishindo. Mto huu utatuletea mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu mkoa wa Mara, karibu na Serengeti. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, hapo ndio tunaona ilani yetu inatekelezwa vizuri kwa mahusiano makubwa uliyoyaona hapa mbele.
Tukio hili la leo ambayo ni Mara Day, sisi wana Mara tunakuhakikishia jambo hili ambalo limetendeka leo ni fursa kwetu sisi wana Mara. Tunakubali hasa tunapoelekezwa, tunakubali kuilinda Yetu.
Na huku Mara, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna zaidi takribani kama miaka 20, kwa sababu tumeanza kazi 2004 tukiwa na miradi ya maji, na hasa tukiangalia zaidi kwenye uhifadhi chanzo cha maji, dakio la maji, mto Mara. Na katika kufanya kazi kwetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafanya kazi na serikali ya mkoa, tunafanya kazi na bonde la Ziwa Victoria na wadau wengine ambao wanashiriki katika uhifadhi wa maji. Lakini kitu kikubwa ambacho tumefanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu hizi rasilimali ziko karibu sana na wananchi, tumeunda jumuiya za watumiaji maji takriban 8, na hapa tunazo zimewakilishwa ziko 7, lakini wengine waliwasikia wamekuja kwenye banda lingine pale. Na katika kufanya kwao kazi, si tu waangalie uhifadhi wa maji, lakini wanafanya na sasa wanaongeza na biashara zingine, wanatumia mazingira yao kuzalisha. Kuna wanaozalisha asali, lakini kuna wanaotusaidia kuangalia afya ya mto. Kwa hiyo tunatoa pia teknolojia na elimu ili wananchi wenyewe waweze kufuatilia. Tunafanya kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi kuwapa watoto elimu ili wakikua waweze kuendelea kulinda vyanzo vya maji. Na kama unavyoona hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wadogo ambao wametembelea banda letu wanapata elimu, wanaongea habari ya mazingira, na wakishamaliza kuongea na mwalimu wao pale, wanachagua wachore kitu gani, na baadaye tunawapa zawadi, si kubwa sana, madaftari, kalamu, lakini kuwapa hamasa.
Kwa nini tunaulinda mto Mara? Mto Mara ndio kitovu cha hifadhi pamoja na jamii, kwa sababu maji yanayotoka mto Mara yanatoka kwenye kingo za hifadhi ya taifa Serengeti, ambapo maji hayo hayo ndio yanayoenda mpaka Ziwa Victoria Mwanza. Miradi ambayo tumeweza kuitekeleza kwa wananchi ili waendelee kulinda mto Mara na kuwatunza wanyama, tumeweza kujenga zahanati 6 katika vijiji 6 ndani ya wilaya ya Serengeti, lakini pia tumeweza kujenga nyumba za madaktari nyumba 6 ndani ya wilaya ya Serengeti, lakini pia tumeweza kujenga madarasa 4 ndani ya wilaya ya Serengeti na tumeweza kujenga nyumba za walimu 7 kwenye vijiji 7 ndani ya wilaya ya Serengeti. Mbali na hiyo, tumeenda zaidi kwa ajili ya kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Tumejenga miundombinu ya barabara kwa vile vijiji ambavyo vilikuwa havina barabara. Tumejenga barabara ya kilomita 18 ambayo inaunganisha vijiji vitatu vya Singisi, Iharara na Maliwa, na tumejenga barabara ya kilomita 13 ambayo inaunganisha vijiji vya Pakenyegoti pamoja na Nichoka. Hayo yote ni kushirikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi ili jamii iendelee kulinda hifadhi.
Hata historia inaonyesha rais wa Kenya Mheshimiwa Samuel Ruto Hasla aliwahi kuishi hapa Serengeti na alisoma darasa la kwanza hadi la tano hapa Serengeti. Lakini pia alikaa kijiji kinaitwa Burunga na akaenda kijiji kinaitwa Isenye Butiama, na familia yake bado iko Butiama. Kwa hiyo anao ndugu zake wengi. Kwa hiyo nyinyi wa Kenya ni ndugu zetu. Kwa hiyo leo mmekuja nyumbani kwa ndugu zenu. Lakini pia niwashukuru wale taasisi zote za serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao mmeshiriki nasi katika hadhara hii ya leo. Sasa na mimi wananchi hao wote wa Serengeti na nyinyi wote.